Viko baadhi ya vikundi zaidi ya vikundi 45 kwa kipindi cha nyuma, kama nimesikia meya, vimechukua fedha zetu na zimekimbia hizo fedha. Na wengine ukiwauliza nakwambia tunatoa wiki hii, wiki ijayo. Sasa mimi nikasema kwenye uongozi wangu lazima hizi milioni 92 na 101,000 zirudi kwenye halmashauri ya manispaa ya Moshi, ili fedha hizo sasa zisaidie watu wengine ambao wana shida na nini na fedha. Sawa jamani? Kwa hiyo nikasema niwaite leo vikundi vyote mlivyohudhuria hapa, yuko mkurugenzi kaimu, yuko mwanasheria, yuko afisa maendeleo na naibu meya hapa, mheshimiwa naibu meya, Mheshimiwa Mbando, kwa ajili ya kuwasimamia, na tuko na watu wa TAKUKURU pamoja na vyombo vingine, ili leo sasa tuwakabidhi kwenye mikono salama, ili fedha ziweze fanya nini? Jibu kwa pamoja, zifanye nini fedha zirudi au zipatikane. Kwa hiyo mimi niwaambie tu leo hizi fedha kila mmoja atazungumza fedha hizi zinapatikanaje, na atakayeshindwa basi tutamchukulia hatua kali na ataondoka watu wa TAKUKURU waende sehemu salama kwa ajili ya kulipa fedha hizo, kwa sababu ni mali ya kwenu ninyi wananchi, lakini ni mali ya wananchi wote. Kwa maana leo ukikopa wewe, kesho atakopa mtu mwingine. Tumekuwa tukilaumu sana wakurugenzi management yao, tunaona kama mmekula njama nao, tumeona kama hawafanyi kazi, lakini nimefanya utafiti, wameshawaandikia barua nyingi, reminder nyingi, lakini nyie hamjigusi.
Kikundi watu waliokopesha walitoweka, lakini nimejitahidi mimi mwenyewe nimelipa mpaka nimefikisha nadaiwa 700,000. Ilikuwa 5,250,000.
Kikundi gani?
Kazi na Sala Mkoba Group.
Jina.
Tulikopa 5,000,000 pamoja na riba na 250,000 nimelipa, nimebakisha deni 700,000.
Utalipa 700,000 hiyo?
Kama vile aliyotangulia kusema talipa, inawezekana hata kabla ya muda huo wa sita naweza nikamaliza.
Unasikiliza nani? Umeingia MT, umesikia watu wako, fedha za kwako wewe, ndo MT wetu manispaa, ndo mhasibu wetu mkuu hapa.
Ndio nakusikiliza.
Sisi ambao tuko ndani.
Wewe sema kama kuna rudisha wanakula sisi wako hapa na wao.
Yaani ndo nasema kama inawezekana, yaani hela tulizokuwa badala ya kupeleka kwenye kikundi zipelekwe kwenye akaunti, tuwe tunaingiza kwenye akaunti moja kwa moja.
Kwa nini kama mnaweka kwa mnaweka wapi?
Hapana, yaani sisi wanachama ambao tuko ndani.
Mnaweka kwenye Kaisa, sio Kaisa.
Ndio.
Mnaweka kwa mtu mmoja.
Sasa yaani badala ya kupeleka kule tuwe tunapewa akaunti, tuingize kwenye akaunti moja kwa moja.
Kweli mawazo sawa.
Kwa sababu ndio imetuathiri.
Imewaathiri, nimekuelewa sana. Mwingine?
Naitwa Natasha Richard.
Ndio.
Tulikuwa tunaomba kikundi chetu kinaitwa Majaliwa Kikoba Group. Tulikuwa tunaomba tupewe muda kidogo tutalipa. Tunadaiwa kikundi chetu tunadaiwa 1,750,000.
Milioni 1.75.
Ndio, tulikuwa tunaomba kukopa milioni 5.
Mlikopa shilingi ngapi? Milioni 1.75.
Ndio mheshimiwa.
Haya.
Muda gani?
Na muda gani?
Muda gani?
Miezi 6 tulikuwa tunaomba mheshimiwa.
Miezi 6.
Hapana.
Yaani lazima mpate kiasi cha kutoa hata leo kidogo au kesho kidogo, lazima, yaani hatuwezi kutoa muda mrefu hivyo. Muda gani mkataba umeisha lini?
Mkataba wetu uliisha 2019.
2019 na 20 na 21. Kweli dada, unapendeza vizuri hivyo.
Mwisho tarehe 30 Juni.
Kwa hiyo tunakuwa mpaka 30 Juni, na baada ya hapo mtafanya commitment na watu wa TAKUKURU na watu wangu wa halmashauri kulipa mwezi wa 6, mwanze kulipa kuanzia leo, kesho kidogo kidogo mpaka ya nini? Hizi fedha ndio zitarudi tena kuwakopesha ndugu zenu. Viko vikundi kama vitano. Kuna mtu anaitwa Henrose Msuya, kuna mtu anaitwa Usafi Group, kuna mtu anaitwa Mangasi Investment, kuna mtu anaitwa Alfoten Company Limited, kuna mtu anaitwa Nogra Enterprises, kuna mtu anaitwa Nogra Tena Enterprises. Hawa nao pia wanapaswa kurudisha fedha hizo za halmashauri ambazo wamezikwapua kinyume cha sheria kabla ya tarehe 31. Lakini kama haitoshi, ninahitaji kuanzia kesho, dada asiondoke huyo bwana. Angalia sasa akatoroka bwana. Kuanzia kesho muanze kulipa fedha hizo ambazo mmezichukua. Na niwaambie tu kwamba mimi sina mzaa kwenye nani? Kwenye fedha ya serikali. Kwa sababu ndio nataka kutoroka wewe ndio mimi TAKUKURU waleta gari sogea hapo ili ninyi sasa mkaandikie mkataba wenu kule TAKUKURU. Kwa sababu haiwezekani tuwaamini tuwape fedha alafu mcheze na fedha za serikali.
Halo mheshimiwa.
Habari bana.
Salama mheshimiwa, vipi bwana?
TAKUKURU
Pole na majukumu.
Safi, hebu naomba nani ofisini mara moja hapa, gari moja, kuna watu wamehujumu fedha za serikali.
Okay.
Tunaomba kidogo, wako kama watu 15 20.
Wanakuja sasa hivi vijana hapa na watuma hapa mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Haya.
Kwa hiyo kwa ni jambo ambalo latukera sana. Mtu wa 200,000, 300,000, 100,000, 700,000, 2 years, 3 years, 4 years ni jambo ambalo sio jema sana.